Transformation ya Simba bado haijakamilika, huu ni mwaka wa 6. Karibuni mtakata tamaa. Ni tweet kutoka kwa Mohamed Dewji ambaye huyu ni rais wa heshima wa klabu kubwa ya mpira wa miguu Tanzania ya Simba Sports Club na ni mfanyabiashara mkubwa Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. Basically kitu ambacho amekiandika kimekuwa na reaction kubwa sana kwa sababu anapozungumzia transformation anamaanisha yale mabadiliko makubwa ya club ambayo yalitakiwa yakamilike, lakini ni miaka 6 sasa imepita na mabadiliko hayo bado hayajakamilika. So akaandika transformation ya Simba bado haijakamilika, huu ni mwaka wa 6, karibuni mtakata tamaa. As in, anaweza anytime akakata tamaa kwa sababu kuna mipango labda ambayo alikuwa ameiweka kwa ajili ya kukamilisha hii transformation ya Simba, mpaka sasa hivi mipango hiyo haijakamilika. Ndio maana amekuwa na reaction kama hiyo ambayo amekuwa nayo ya kukata tamaa. Comments ni nyingi of course za raia, wengi wao wakimuomba asikate tamaa, wengi wao wakimwambia kwamba mpira ni mgumu na vitu vingine kama hivyo, wengi wao wakikumbushia sijui bilioni 20 ambazo alibidi aziweke kama mwekezaji kabla hajakata tamaa. So comments of course za wapenzi wa soka Tanzania ni nyingi juu ya hii post ya Mohamed Dewji. At the same time ameshaifuta of course, ukidondoka pale Twitter utakuta hiyo post haipo, lakini Haji Manara pia naye aliichukua faster na kuiweka kwenye akaunti yake, na kuna mambo mawili matatu ambayo ameyazungumza Haji Manara yakiambatana na hii tweet ya Mohamed Dewji. Haji Manara ameandika kupitia Instagram yake baada ya kuchukua hii post ya Mohamed Dewji, transformation ya Simba bado haijakamilika, huu ni mwaka wa 6, karibuni nitakata tamaa. Kuna mtu hapa anaitwa Mr Ben ambaye akaunti yake iko verified akaandika tupe ile bilioni 20 yetu kwanza ndo tuendelee na transformation, sio wajinga. Haji Manara akachukua of course hiyo tweet kama ilivyo akaiweka kwenye IG yake na kuandika, ninaposema hakuna seriousness katika uwekezaji kwa makolo, wengi wanakuja na kunitukana. Bosi wenu keshasema anakaribia kukata tamaa na bado. Akaendelea, hii sichekei chooni, nachekea hapa hapa Instagram, na emoji za kutosha kabisa za kucheka. Comments tofauti kutoka kwa watu ambao wamecomment kwenye IG hapa chini kwenye IG ya Manara. Huyu anaandika, tajiri amemiss kubembelezwa, Barbara arudi, tunaona pengo lake, tajiri hapetiwi petiwi vizuri, kila baada ya miezi mitatu kichaa kinampanda. Na comments of course za watu wengine juu ya kwamba sio muda sahihi wa yeye kuandika kitu kama hicho mwana bana, ukizingatia kwamba Simba msimu uliopita hawakuchukua lile kombe kubwa la ligi ambao walikuwa wanalitaka, walishinda Yanga na vitu vingine kama hivyo. So wana Simba sasa hivi wanataka mabadiliko makubwa, wanataka timu yao iwe bora zaidi, wanataka usajili mkubwa, wanataka vitu vingi kwa ajili ya timu yao. Sio muda sahihi kwa Mohamed Dewji kuandika tweet kama ambayo ameandika. Wewe unachukuliaje hiyo, wewe shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga na shabiki wa club nyingine kubwa hapa Tanzania, unachukuliaje tweet ya Mohamed Dewji?